Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 hadi 20. Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Ndugu zangu, siku moja kulikuwa na mfano wa papa ambaye alitaka picha ya Mungu. Kwa hiyo aliwaita mafundi wote wa Roma na akawaambia kwamba mtu yeyote anayeweza kuchora vizuri Mungu kwenye turubai atapata tuzo la kipapa. Mafundi walikusanyika ndani ya chumba cha kazi cha Vatikani na kila mmoja akaanza kazi ya kuchora picha ya Mungu. Walifanya kazi ya ufundi kwa miezi kadhaa, isipokuwa mchoraji mmoja aliyeitwa Giuseppe. Yeye angelala mbele ya turubai akiwaza jinsi atakavyomchora Mungu. Mwishowe muda ulifika, Papa angechagua mchoro wao. Alikagua kila mchoro na msanii wake. Kweli Mungu aliwakilishwa kwa njia nyingi sana. Mfano, Mungu kama mzee wa upendo, Mungu kama mfalme na anayekaa katika kiti chake cha enzi, Mungu aliyesulubiwa, Mungu kama mchungaji. Lakini kwa mshangao wao wote, Papa hakuridhika na picha yoyote. Kwa hiyo Papa alienda akapumzika. Na usiku alipokuwa akilala, alisikia Giuseppe akinguruma mbele ya turubai yake. Alienda na kupata turubai tupu mbele yake. Papa akasema, ndiyo hii ni mfano kamili wa Mungu. Kwa hiyo wale wataalamu wote wa Vatikani walioshiriki walishangaa sana, wakasema turubai hakina chochote. Papa akasema, ndivyo Mungu anavyoonekana. Huwezi kumweleza Mungu, huwezi kumwelewa Mungu. Leo ndugu zangu, ni sherehe ya Utatu Mtakatifu. Imani yetu ni Mungu mmoja, nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ukweli ni kwamba siri ya Utatu Mtakatifu ni ngumu kueleza, ila tu imani, na imani hii inapaswa kuzingatiwa ili tuweze kuelewa vizuri. Mtakatifu Agustino wa Hippo anasema, amini na baadaye uelewe. Utatu Mtakatifu wanachangiaje katika maisha yetu kama Wakristo? Mungu ni mzazi kwangu. Yeye aliniumba. Mimi nimepata wazazi wangu wa kibinadamu katika safari yangu ya kuelekea kwake, mzazi wetu wote. Mara kwa mara anatukumbusha juu ya uwepo wake wenye upendo na kwamba katika kila uumbaji yeye hutulisha na anaendelea kutupatia uzima. Tusome Yohane sura ya 5 aya 11 hadi 13. Pili, Yesu ni Mungu na ndugu yangu, rafiki yangu na mwongozo wangu, ambaye ananiongoza ili niweze kurudi kwake kutoka kwa njia mbaya. Yeye yu kati yetu na ni mmoja wetu. Tunapoteseka, yeye huumia pamoja nasi. Tunapofurahi, yeye hushiriki furaha pamoja nasi. Anaongoza kwa mfano, kupenda na kupendwa. La tatu, Roho Mtakatifu kama Mungu ndiye uzima ulio ndani yangu. Yohane sura 20 aya ya 21. Yesu aliwavuvia wanafunzi wake Roho.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayoungua ndani yangu, ikinisukuma ili niweze kutoa maisha yangu au sehemu yoyote ya maisha yangu kwa mtu yeyote anayehitaji, wakati wowote na mahali popote inayohitajika. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu na Roho Mtakatifu hutuongoza kwa Baba, Mungu wa upendo. Na ni Utatu Mtakatifu tunayemhitaji siku hizi ambayo tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Mungu wetu, ndugu zangu, Utatu Mtakatifu anatuponya rohoni mwetu, anatufundisha kupendana kama Kristo alivyotupenda. Tumsifu Yesu Kristo.